Ziara mkoa wa Mara, nimeelekeza pia tusikamate vitendea kazi vya wananchi wetu. Pikipiki, baiskeli, sijui kirikuu, sijui gari na vitendea kazi vingine. Nilipita kwingine nikakuta watu wa wapi migambo wanachukua mpaka matoroli. Achaneni, huo ni utekelezaji wa sheria kishamba kishamba. Achaneni na hayo. Nilipita wapi kule mkoa moja kule nikakuta wamechukua mafuta ya kula. Huo ni utekelezaji wa sheria kishamba shamba. Unachukuaje mafuta ya kula? Lazima tuheshimu mitaji ya watu. Tunakubaliana, mtu akikosea tunaonyana, na utaratibu wa kuonyana tumewekeana, kuna faini. Kama mtu kakosa tudai faini, acha kitendea kazi chake aendelee na kazi. Kwa hiyo nimeelekeza sijui pikipiki, sijui baiskeli, sijui magari, sijui hivyo vitu vyote hivyo. Tumekubaliana vifaa vya aina hiyo vile tu ambavyo vimefanya makosa ambayo hayana dhamana, na vifaa hivyo vinaweza vikashikiliwa. Kwa mfano, kama pikipiki imetumika kwenye mauaji, kwa kweli pikipiki ikitumika kwenye mauaji tunaishikilia kwa sababu kosa lenyewe halina dhamana. Kama gari imetumika kwenye madawa ya kulevya, kwa kweli tunaishikilia kwa sababu kosa lenyewe halina dhamana. Kama imetumika nyara za serikali, pembe za ndovu, kwa kweli tunaishikilia kwa sababu kosa lenyewe halina dhamana. Lakini sio kwamba amevuka kwenye mataa tuanze kukimbizana kimbizana huku na huku. Lazima tutekeleze sheria kwa busara, tusimamie sheria, lakini lazima hekima ya uongozi iwepo. Mnamkimbizaje bodaboda kwa Land Cruiser? Si mnataka kumuua mtoto wa watu? Hapo akishakufa tuanze kupeana pole. Pole inarudishaje maisha ya mtu ambaye ameshafariki? Tumeshatengeneza vitambulisho vya taifa, vifaa vya moto vyote vimesajiliwa, hakuna kisichojulikana. Twendeni tutumie utaratibu tulioweka kwenye sheria. Tunamtaka alipe faini, atalipa faini. Mwacheni akafanya kazi, mwambieni na faini anadaiwa alipe. Nchi zilizoendelea ndivyo wanavyofanya. Nchi imeshaingia kipato cha kati, lazima tuanze kuwa na ustaarabu wa nchi zinazoendelea. Nimeelezea haya na nikisisitiza kwamba haya ni baadhi tu, lakini nitaendelea kupita na kusimamia masuala ya uwajibikaji. Kuna baadhi ya maeneo bado tunalegalega kwenye uwajibikaji, na mimi kwenye haya nasema hakuna urafiki wala hakuna kuchukuliana wala kuvumiliana. Na nimewaambia wenzetu wa TAMISEMI na wenzetu wa utumishi, mtu akiiba, mzembe, asiye na adabu, anawasemea, anakosa huduma, anakosa lugha za kiuongozi za kutoa huduma kwa Watanzania, wala msimuhamishe, afukuzwe. Msihamishe mzembe, msihamishe mwizi. Ndio, usihamishe mwizi, usihamishe mzembe, usihamishe asiyeheshimu kutoa huduma kwa Watanzania. Njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Jambo linaloweza kufanyika leo lifanyike leo. Haya ni mambo ya uwajibikaji, na kwa kweli tutayasimamia bila mzaha.
Nimepita pita katika baadhi ya wilaya na baadhi ya mikoa, unapewa taarifa ya afya. Rais ameleta fedha za afya, amejenga kituo cha afya. Rais ameleta fedha za kununua dawa zaidi ya bilioni 1. Utoshelevu wa dawa zaidi ya 94%. Lakini kila mgonjwa akiugua anaambiwa kanunue dawa mtaani. Haya hayakubaliki. Mtaa, kioski, duka la mtaani linapata wapi dawa ambayo serikali haiwezi kupata kama sio hizo hizo za serikali zimetangulizwa? RMO, ongea na wataalamu wako wote. Tunataka sehemu ambayo dawa, bajeti ya fedha za dawa imekuja na dawa zimejitosheleza. Tunataka Watanzania wapate dawa. Sehemu nyingine kule, sijui nilienda mkoa gani, dawa zipo, kila mwananchi anaambiwa kanunue dawa mtaani. Na waulize nyinyi, mbona dawa zipo? Wanasema unajua ziliandikwa jina la kiwandani, hatukuzijua. Msomi unapokeaje dawa usijue dawa iliyomo kwenye boksi? Alafu tukae baadaye tuambiwe bunge limeombwa ridhaa ya kuteketeza dawa zilizo expire. Zinatoka wapi za kuexpire wakati kila Mtanzania anaambiwa akanunue dawa? Haya hayakubaliki, na wale watakaokiuka kweli tutachukua hatua kali. Tutachukua hatua kali. Serengeti oye! Serengeti oye! Serengeti oye! Boya mule agamilimo na maia na maia. Haya ni baadhi ya mambo tunasema tutasimamia masuala yanayohusu uwajibikaji. Tutasimamia. Tunataka fedha za miradi ya maendeleo ziende kwenye miradi ya maendeleo. Nilipita kwa wapi kule nikakuta wamegawana fedha za miradi ya maendeleo. Nilimwambia waziri, safisha, fyeka wote. Hatuwezi tukaruhusu mambo ya aina hiyo. Na hapa nimeshaingia mkoa wa Mara, nitapokea taarifa ya TAKUKURU, nitajua wilaya ipi na ipi imefanya kitu gani, na baada ya hapo tutachukua hatua. Tutachukua hatua. Na kwenye hilo na lenyewe tutachukua hatua. Tumeona matatizo kwenye ardhi. Ardhi. Ndugu zangu, baadhi ya idara zetu za ardhi maeneo mbalimbali nimeona baadhi wanafanya kazi nzuri na tunawapongeza wale wanaofanya kazi nzuri, lakini wapo wengine wanaofanyia biashara maeneo yasiyo yao, wanatutengenezea migogoro kila kona. Na bahati nzuri naibu waziri yuko hapa leo, atakuja na yeye kusema na zingine tutasikiliza, lakini na yenyewe niliwaambia wale ambao kila kona wamesababisha haya matatizo kwa makusudi, wanafanyia biashara maeneo yasiyo yao, hao na wenyewe wachukuliwe hatua. Kwa hiyo hii na yenyewe ni moja ya eneo ambalo tutalifanyia kazi, na tumeshaanza kufanya maandalizi ya kutafuta jawabu la kudumu. Wizara ya Ardhi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na Wizara ya TAMISEMI watakuja na mapendekezo ya namna nzuri ya kushughulikia masuala ya migogoro ya ardhi. Ninapoelekea kumalizia, niseme neno moja, nielezee jambo moja, na baada ya hapo tumepokea hoja zenu nyingi na nimegawana na waheshimiwa mawaziri hapa, watakuja kila mmoja kwenye sekta yake aseme, na baada ya hapo tutasikiliza hoja zingine moja kwa moja. Niseme neno moja, niseme jambo moja kabla hatujaenda kwenye hatua hiyo. Haya mambo yote mazuri tunayoyasema, yote yote niliyoyasema, haya yote mazuri, na niwaambieni, asikudanganye mtu, Tanzania inapiga hatua.
Katika miaka 5 hii iliyopita hamna nchi iliyopiga hatua kubwa kama Tanzania. Nchi zote za Afrika Mashariki na huku SADC hamna iliyopiga hatua kama Tanzania. Pamoja na haya yote tunayoyasema mazuri na yale yote ya mazingira tuliyoyatengeneza kwa ajili ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja na yale ambayo ni wajibu wa serikali kuyatekeleza, hatuwezi kuyatekeleza kama nchi yetu haina amani, utulivu na mshikamano. Hatuwezi kupiga hatua yeyote kama nchi yetu haina amani, utulivu na mshikamano. Hata maendeleo ya mtu mmoja mmoja hayawezi kufikiwa, malengo ya mtu mmoja mmoja hayawezi kufikiwa kama nchi yetu haina amani, kama nchi yetu haina utulivu, kama nchi yetu haina usalama. Na mnufaika wa kwanza wa usalama ni kila Mtanzania katika eneo lake pale alipo. Mnufaika wa amani ya Serengeti ni mwana Serengeti mwenyewe. Yaani amani ikivunjika Serengeti hapa, waathirika wa kwanza ni wana Serengeti.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.